Na mtazamaji wangu, ikisalia siku moja maandamano ya vijana Gen Z yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kuna Gen Z huyo ambaye ameweza kutuma ujumbe mzito kwa Afande Muliro, ila kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa hiyo hapa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Lakini Muliro, acha nikwambie kwamba sisi sio watoto wako ambao unawamlisha hapo nyumbani. Sisi sio watoto wako. Kama watoto wako wao umewavika ujinga kwamba yani wao wanakusikiliza tu, unawapiga wanakusikiliza, unawapiga bila kosa, hao ni watoto wako. Muliro, sisi sio watoto wako. Muliro, sisi ni watu wazima, wengine tu ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Yani unaongea na watu ambao wamekuzidi wengine hata kiwango cha elimu. Kwa hiyo unapoongea nao, ongea nao kwa adabu, acha huo ubabe wako huo Muliro. Muliro, unajua kabisa kwamba jeshi lako la polisi ndio waanzilishi wa vurugu. Hilo unalifahamu. Kwamba tarehe 29 bila jeshi lako kuua raia hakuna muandamanaji angechoma kituo cha polisi, angechoma sheli. Wewe unajua kabisa kwamba wewe ndio mwanzilishi wa vurugu, hiyo unalifahamu. Kwa hiyo kama unaendelea kutumia jeshi kama fimbo, unatumia jeshi kama kiambaza cha kuzuia huyo mama aendelee kubaki hapo madarakani, Muliro, unatukosea sana Watanzania. Muliro, leo hii jeshi lako la polisi linaonea raia mno. Muliro, mimi ambaye ninampinga huyu mama anampinga kwa haki, na wewe unajua. Na unajua kabisa mahali ambapo mimi ninatakiwa kuwepo. Yaani kama kuna sheria inapaswa kunihukumu basi nihukumiwe mimi kwa mujibu wa sheria. Muliro, jeshi lako la polisi limekuwa CCMB. Muliro, jeshi lako la polisi linatumika, limekuwa ni mwanachama hai wa CCM. Muliro, hii nchi ni ya demokrasia na hilo unalijua. Hii nchi ni ya vyama vingi na hilo unalijua. Hicho unachokifanya ni dhambi kwa Mungu na kukosea Watanzania Muliro. Muliro, leo unasimama kibabe, unaanza kutuongelesha kishujaa eti kwamba vurugu ni kitu kibaya. Kwa hiyo nyinyi ndio mmeutengeneza ubaya kwenye maandamano, mmetengeneza vurugu kwenye maandamano, mkazalisha mauaji, mnasema ni kitu kibaya. Na ndio maana mlikuwa mnaua watu ovyo ovyo, mnawafuata mpaka majumbani kwao hadi waliolala mliwaua. Muliro, sisi sio wanyonge kiasi hicho.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video cha Gen Z huyo mwanadada ambaye bila uoga ameweza kuzungumza mambo mazito ambayo ameweza kuyalenga kwake Afande Muliro. Hayo yote yanazidi kuhusiana ama kuhusishwa na maandamano yanayozidi kuratibiwa kufanyika tarehe 9. Mtazamaji wangu, amini usiamini, video hii imeweza kusambazwa na wengi na pia idadi kubwa ya watu wameweza kutoa maoni yao, na maoni wanayozidi kuyatoa yanazidi kuambatana kuwa ya ukweli na kile alichoweza kukizungumza mwanadada huyo. Hii ikiwa ni hali halisi ambayo kuonyesha vijana Gen Z wapo tayari kwa maandamano yao, ijapokuwa uongozi ulioko madarakani unazidi kuomba maandamano hayo yasiweze kuwepo kutokana na wao kusitisha sherehe zilizokuwa zimeweza kuratibiwa kufanyika siku kesho, ambapo ni hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na mtazamaji wangu, mwanadada huyo kuzungumza katika video hiyo anazidi kuonyesha hasira ambazo idadi kubwa ya vijana Gen Z wapo nazo dhidi ya uongozi ulioko madarakani. Kwa njia moja ama nyingine, hatua hii huenda viongozi walioko madarakani kwa njia moja ama nyingine, kutokana na jinsi ambavyo wameweza kupoteza imani kwa wananchi, basi moja kwa moja huenda tukaweza kushuhudia mabadiliko katika uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan, pia kutokana na shinikizo kubwa analozidi kulipata kutoka katika mataifa ya kigeni, jambo ambalo linazidi kusababisha uongozi wake kuyumba tofauti kabisa na alivyoweza kutarajia. Sasa mtazamaji wangu, baadhi ya mambo ambayo vijana Gen Z wanazidi kuyawasilisha kwa maandamano yao yanayozidi kuratibiwa kufanyika hiyo tarehe 9. Kwanza kabisa, vijana Gen Z wanazidi kulilia haki kwa idadi kubwa ya vijana Gen Z walioweza kuaga dunia, ijapokuwa vijana hawa wa Gen Z wanatambua walioweza kuaga dunia kama mashujaa kutokana na kile walichokuwa wakikifanya. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, vijana Gen Z wangependa haki iweze kufanyika, hasa kwa wale wote hivi sasa wapo na majeraha walioweza kuyapata wakati wa maandamano, jambo ambalo uongozi ulioko madarakani hivi sasa unaonekana kutolishughulikia swala hilo kabisa, bali kushughulikia swala nzima la urekebishaji wa vitu na mali zilizoweza kuharibiwa wakati wa maandamano ya tarehe 29 mwezi wa Oktoba. Mtazamaji wangu, pia kutokana na kile ambacho kinazidi kuzungumziwa, vijana Gen Z wanazidi kuomba katika mitandao ya kijamii kuweza kuwepo na uhuru siku ya kesho, kutokana na hali halisi zitakapokuwa zikitokea ziweze kupeperushwa katika mitandao ya kijamii, tofauti kabisa na kile kilichoweza kufanyika kipindi na wakati ambapo maandamano yaliyoweza kupita. Mitandao ya kijamii iliweza kuzimwa, jambo ambalo liliweza kusababisha wanaharakati akiwemo Mariam Sarungi pamoja naye Mange Kimambi kutumia VPN kwa ajili ya kufanikiwa kupeperusha habari wanazozidi kuzipokea kutoka kwa baadhi ya Watanzania walioko katika Jamhuri ya Tanzania kutumia VPN na kusambaza habari hiyo, jambo ambalo liliweza kuonyesha uhalisia wa matukio yaliyoweza kutokea katika maandamano yaliyoweza kupita, hatua ambayo iliweza kugusa mioyo ya Watanzania wengi. Hivyo basi, tukio hilo lisingependwa liweze kujirejelea kwa mara nyingine katika maandamano hayo yanayozidi kupangwa upya na vijana Gen Z. Ila mtazamaji wangu, ikumbuke pia mataifa ya kigeni hivi sasa yapo mbioni kwa ajili ya kushinikiza uongozi wa serikali ya awamu ya 7 unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni vyema iwapo utaweza kufanya mabadiliko na kutimiza baadhi ya mambo aliyoweza kuahidi na ambayo Gen Z wanazidi kuomba yaweze kufanyika, azma ambayo kwa njia moja ama nyingine inaonekana kuwa ngumu, kwani uongozi ulioko madarakani hivi sasa kwa wao kumshikililia mwenyekiti wa chama Chadema Mheshimiwa TunduLissu haitaweza kuwa jambo rahisi kwa wao kumwachia huru kutokana na nguvu ya kisiasa ambayo Mheshimiwa TunduLissu yupo nayo katika Jamhuri ya Tanzania. Pia haitakuwa jambo rahisi kwa uongozi ulioko madarakani hivi sasa kwa njia moja ama nyingine kujibu ombi la kuachiliwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole ama hata kumzungumzia baada ya swala nzima la kutekwa kwake kabla ya uchaguzi mkuu, zoezi lililokuwa limeandaliwa miezi miwili iliyoweza kupita. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa ni vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.